Tumefurahika kwa hii mradi na tunashukuru sana kwa wale ambao wamejitolea kutuletea hii mradi. Tunatoa shukurani sana, na pia tunatamani tupate madrasa kabisa, watoto waendelee na masomo hapo, basi tutafurahika sana. Hiyo ni shukrani sisi tunaitoa.
Alhamdulillah, tunashukuru kupata usaidizi huu ama ufadhili huu, kwa sababu ni mambo yalikuwa tumeweka kwa fikra zetu, lakini ilikuwa tunatarajia kama tunaweza fanya. Tunashukuru tumesaidiwa, tumepata msikiti mzuri hapa, ingawa haujaisha, lakini tuna imani kuwa utaisha. Tunaomba Mungu awasaidie hao wenye wametusaidia msaada kama huu, na Mwenyezi Mungu awapatie khair.
Amin.
Sintosha.
Alafu na kidogo uzeke sawa.
Chanja.
Nao tayari.
Tunatoa shukurani kwa wafadhili waliotembelea ndani ya Majengo kwa kutupatia ufadhili kwa kulingana na msikiti huu. Tunashukuru sana na inshallah tunaomba tupate mengineo kama madrasa na mengineo. Sina mengi ya kuongea, lakini shukrani tunatoa.
Okay, asante.
Tunatoa shukurani kubwa sana katika jenzi hili la msikiti hapa Majengo, na kulingana na furaha iliyotele ndani ya mji huu, mimi mwenyewe nimejitolea kuujenga huu msikiti bila idhini yoyote, na nimejitolea kwa sababu huu ni wa mtaani kwetu, na nikajitolea uwazi kuujenga huu msikiti, na huu msikiti ni msikiti wa 14 katika kujenga msikiti. Kwa hivyo hiyo ni shukurani kubwa, na Mwenyezi Mungu atujalie pia, amjalie yule aliyetufadhili atupate kutusaidia na madrasa, kwa sababu vijana wetu wengi wa hapa Majengo hivi kuna mtu amejitolea tu kwa jumba lake kusaidia vijana kusoma madrasa.
Tumerudi tena katika eneo la Minjila katika kijiji cha Majengo katika kaunti ya Tana River, na tumerudi kwa ajili ya kuja kufuatilia mradi wetu wa msikiti, na alhamdulillah ni kama mnavyoona mradi wetu unaendelea vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao wameweza kufadhili msikiti kama huu. Jambo lingine ndugu zangu watazamaji, ni kuhusu masala ya ndugu yetu ambaye aliasiliana na mimi akanambia ya kuwa yeye yuko tayari kusimamia zulia la msikiti huu, na nikamwambia kwamba ongojee kwanza ni confirm, thumma baada dhalika nitakupa jawabu. Lakini la kusikitisha ni kuwa baada ya kuwa nimekonfamu na zulia la hitajika, namba ikanipotea. Kwa hivyo napenda nimwambie ndugu yetu yule ambaye aliasiliana na mimi na akasema kuwa yeye ataka kusimamia zulia, napenda nikuambia kwamba jaribu uasiliane na mimi tena ili tuweze kuwa pamoja. Na zulia halihitajiki hapa peke yake, bali tuna msikiti wa pili ambao wakati wote tutaanzisha jiwe la msingi, na pia iko baadhi ya misikiti ambayo tuliletewa salamu ya kuyahitajika mazulia, kama mfano wa msikiti ambao ulioko katika eneo la Mtongwe katika kaunti ya Mombasa. Yule ambaye ameasiliana na mimi kutaka kusaidia upande wa mazulia, twasema ya kwamba namba imenipotea, jaribu uwasiliane na mimi ili tuweze kuwa pamoja.
Tunafurahi sana kwa AQ kuweza kutufikia kila mara, kila mara baada ya siku mbili tatu washafika kuangalia mradi wa msikiti wa hapa Majengo. Mradi huu alhamdulillah taala unaendelea vizuri sana alhamdulillah, na hivi sasa kwa uwezo wa Allah baada ya wiki mbili itakuwa kila kitu iko tayari inshallah. Tutaweza kualika rasmi mje mufungue msikiti.
Alhamdulillah, leo tumekuja kuangalia maendeleo ya msikiti wetu ambao ni Masjid Isa ibn Maryam. Alhamdulillah, tumeona kwa progress ni kubwa sana tangu tulipouata, japokuwa wiki iliyopita alipita mwenyewe akauona na akaridhika alivyouona. Kwa hivyo hii ni leo tuko na kazi nyingine, tukaona pia tupite tuangalie hali yake ulivyofika, na tunaona umeendelea sana. Hivi sasa hii kazi iliyobaki ni kutandika mabamba na mbao kidogo, na inshallah Itiwe madirisha, itiwe milango na ipigwe plasta na kupakwa rangi inshallah. Alivyosema ustadhi, inshallah hiyo ni kazi ya wiki moja, wiki mbili ikamilike inshallah, iwe wa kufunguliwa rasmi msikiti na inshallah iwe utafaa Waislamu wote wa hapa Majengo inshallah. Kubwa ni kumwombea Mungu mfadhili inshallah, yeye ameweza kutabaruk msikiti huu alhamdulillah, iwe wa kuondokewa na kuondokewa na dhiki zake na kukaribikiwa na khairati zake, khairi zake.
Na kwa wale ambao walituma amana zao kuhusu msikiti kama huu, amana inshallah zimefika. Kuna yule ambaye alituma shilingi 11,000, 6,000 akasema tununue mashaf tupeane. Alhamdulillah tushafanya hivyo na mtaona katika video zitakazotangulia. Na 5,000 inshallah tutaziingiza katika mradi kama huu. Na ndugu yetu mwingine ambaye alituma pia 5,000 ambaye ni ukhti yetu kutoka Nairobi, pia shilingi 5,000 kama hizi tutaziingiza katika mradi kama huu kama vile mulivyotutaka tufanye hivyo.